Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni vita ya Mwijaku na Baba Levo.
Mm.
Na Mwijaku bwana, baada ya kuona amechimbwa sana mikwala na Baba Levo kwenye akaunti ya Baba Levo kule kwamba huu Harmonize sasa hivi haendi, wasanii wake pia hawaendi, Anjella ameganda one day watu 200,000.
Yep. Mm. Sawa sawa.
Nikasema sasa kama Anjella ameganda one day watu 200,000, mbona Nandy pia alitoaga kipindi fulani hivi ngoma fulani haikutembeaga sana.
Nyingi sana tu tena. Alafu ni wasanii wengi.
Nani Baba Levo mwenyewe ile ya kwake na Diamond, mbona haikuaga na kasi?
Kutembea ile na nani ile sishusha.
Shusha, mbona haikuaga na kasi ambayo watu wanasema bwana Diamond mbona Diamond, mbona haikuaga na kasi?
Yeah.
Ilikuwa ni kasi ya kawaida inatokeaga, kina Lava Lava wasanii wakubwa mbona wana majina makubwa, record label kubwa, lakini mbona kazi zinaenda tu kidogo kidogo mdogo mdogo.
Inatokeaga tu yani kwenye nyimbo nyingi sana. Kubwa na majina, lebo kubwa kabisa.
Unaona bwana, hata Zuchu mwenyewe kuna ngoma fulani alitoaga ikafeli.
Zinafeli, yani kawaida.
Yani ni kitu cha kawaida.
Tatizo alafu unajua washajijengea sasa hivi wanakuwa ni milioni, alafu ile milioni ile inakuwa hapa, yani tunasema ina milioni.
YouTube ndo kila kitu. Kwamba swala ni milioni.
Wasanii wengi nimeshagundua wanakuwa na zile target milioni. Akishaona milioni tayari imegonga tap, hata promotion anaweza kaacha, sema tayari imeishia hapa. Yaani unaona milioni imeshakuwa vile ni kwamba alishafikisha tu milioni. Unaona sasa hivi Hamisa Mobetto baada ya kugusa milioni ile speed ya kuwa na post tena zile clip akawa ameacha.
Amesafiri na kusafiri.
Yaani sasa yupo. Kwa maana yake milioni ishakuwa kama vile ndo si au ndo labda ukishafika milioni ndo unaona umeshapata kahela. Tayari hapo mimi haina haja ya kuendelea na kwanza kusumbuka mimi tena. Kwa sababu nishapata kahela tayari milioni tayari, sasa niendelee kupromote la nini lini?
Kwa kusanya kipunga changu kinatosha.
Watu wanapromote hadi nishafika hata milioni 200 anaendelea yes, ngoma kali hiyo. Lakini wenyewe huko wa Tanzania ile tu milioni tayari, haleluya. Mimi anafuta na clip zote. Anasema sasa hapo kinachobaki itaenda yenyewe.
Sema pia hawa Tanzania hawa mimi navyowaona wanasema oh, wenzetu kule wako sijui kwenye ma Spotify huko wanapiga hela sijui ni nini, sisi huko tumekalia YouTube sijui ni nini, wasanii wa Tanzania tupati hela kwa sababu tuna platform tu moja, unajua zile.
Okay, yep.
Lakini kumbe wao ndo hawapromote pia kule.
Yeah, kabisa.
Watu wanapromote YouTube masaa 24. Kwa nini wasema jamani Boomplay tumefikisha hawa kadhaa watu, twendeni Boomplay, twendeni wapi Spotify, twendeni.
Alafu kweli. Yeah.
Umeona hiyo point hiyo?
Kweli kwa sababu hata ukija kuangalia wakitoa ngoma wanasema kwamba hivi ngoma tayari YouTube na inapatikana kwenye platform zote zingine. Sasa hivyo tu yani kwamba ipo YouTube na inapatikana kwenye digital platform zote. Hivyo anza kuelezea kwamba huku
Kwa nini usiseme ipo YouTube lakini
Anzia hata YouTube itoe.
anzia hata ipo Spotify, iko Google, iko Boomplay na platform zingine zote.
Spotify ipo, Apple Music iko, yani wewe zote. Kwa maana nenda kwa stream na kuomba ka download kufanya hivyo, yani ndio unaomba sasa nyewe ngoma tayari iko YouTube na kwenye platform zote inapatikana. Sasa hivyo sisi yoze nani hakuna kwenye hizo platform zingine. Je, kama toa maelezo bana jamani, nini mtuombe sisi wateja ambao watu wanasikiliza muziki.
Semeni bwana, Spotify tumefikisha streams wangapi kule, twendeni tuka ngoma yetu iko vizuri sijui nini.
Wangapi nini, kwa endeleeni mkaangalie yeah.
Sasa watu ni YouTube, YouTube, YouTube na wakati ampati hela, kwani msiachane napo?
Kwa hapo inakuwa ni vizuri. Na ukishafisha si ndio, alafu ukishafisha ka milioni unanyosha na miguu, unaagiza na cocktail ya baridi.
Hamisa kasafiri na kusafiri baada ya milioni.
Yani ana muda ya milioni ndio akasema asivi ina sema imetembea 1.5, si kwa maana yake iko vizuri.
Asi ndio maana ndio maana amesafiri na kwenda kula bata.
Yani akasema kwamba tayari sina muda tena kuendelea kufanya promotion.
Ngoja katafuta connections za kina Davido huko.
Nikatafuta connection zingine huko kwa watu wakubwa. Nikasema sasa hivi nikaenda kuonyesha kwamba unaona cheki ngoma yangu ndani ya wiki moja nimegonga milioni. Mimi ni mkali. Mimi ni mkali mimi. Mimi ni mkali sana. Wananielewa huko. Oh, mimi ni noma. Kwa nipo club. Nipo club tufanye kazi.
Bwana Mwijaku amekuja na kuandika ujumbe kwamba ukimchukia mtu alafu unamtafutia kwamba ukimchukia mtu alafu unamfuatilia, tambua wewe ni shabiki yake na sio adui yake. Kuchukia kitu ambacho unakipenda ni ushabiki. Manake Mwijaku mwenyewe
Hata yeye mwenyewe. Kwa maana yake yeye kumbe ametuibia siri, yeye ni shabiki wa Diamond mkubwa sana. Kwa hiyo anamfuatia kwa sababu ukimchukia mtu halafu unamfuatilia, tambua wewe ni shabiki yake.
kwa sababu anamfuatilia.
Kwa maana yake yeye ni shabiki wa Diamond kindakindaki, kwa sababu anataka kujua kila siku Diamond kafanya nini. Diamond akitoa ngoma atasema hiyo ngoma ni mbaya.
Japokuwa yeye alikuwa anamwandikia Baba Levo kwamba eti unamchukia Anjella wakati unamfuatilia.
Ya, alikuwa anamwandikia Baba Levo. Wakati unamfuatilia maana yake wewe ni shabiki yake. Sisi tumeshajua wewe pia ni shabiki wa Diamond Platnumz.
Mkubwa.
Mkubwa mno.
Huyo sasa kwamba kwamba nawaona mashabiki zangu, yes or no?
Okay.
Kwamba mashabiki zangu, kwamba watu wanaonichukia mimi Ni mashabiki zangu wa kweli.
Ni mashabiki zangu. Yes or no?
Yes or no, ya saa kwamba kumbe unampenda Mondi eh? Kwa saa kwamba ni kama wewe unavyomchukia Diamond wakati anakuzidi kila kitu nyau wewe. Kwa saa kwamba sasa mbona unajisema mwenyewe vile? Kwa saa kwamba kama wewe unavyomdisi Diamond, kwa saa kwamba leo ndo umesema ukweli kuwa kumbe umchukie Diamond bado unatafuta ugari. Pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba kwa wewe ni shabiki wa Diamond sio? Kwa sababu kwamba kwa wewe unavyofuatilia Diamond vipi? Kwa sababu kwamba yes, kama wewe unavyomfuatilia Mondi. Yaani ujumbe ni wake.
Huu ujumbe ni wa kwake moja kwa moja. Kwa maana yake yeye unamlenga kwa 100%.
Kwa sababu kwamba sasa ni kama wewe unavyomchukia Diamond na kumfuatilia, kwa hiyo unamkubali sana. Kwa sababu kwamba hii ni dakika, kwamba hii ni dalili ya kuhama kwa Mwijaku. Kuhaha kwa Mwijaku.
Kwa Mwijaku. Kwa maana yake anaanza amekaribia kuhama na kutangaza mimi nitakuwa shabiki wa Mondi.
Sasa kwamba karibu WCB brother.
Dalili zimeanza kuonekana.
Kwa sababu kwamba basi kumbe ni shabiki wa Mondi aisee. Kwa sababu kwamba kweli wewe unamchukia Diamond alafu unamfuatilia. Kwa wewe ni shabiki yake kabisa. Kwa sababu kwamba Mwijaku unaanza kujisalimisha taratibu.
Mdogo mdogo. Mwisho
Si ni kama kanali kale ka kanani kale ka Resi. Watu walikadidi kwamba oh, umeanza kujisalimisha sijui ni nini, ulimchukia lakini ni maji sijui nini, huwezi ukiyakwepa.
Usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga si utafanyeje? Kwa maana yake wakawa wanaambia kwamba Diamond hakimbiwi. Kwa hiyo Ray C anasema kwamba anasimama kwenye ukweli. Ikitokea pointi akaona Diamond kazingua huwa anaongea, na ikitokea pointi kijana akafanya vizuri anamsifia, anaambia jamani, sisi wa Tanzania huyu kijana yuko vizuri, tumpe pongezi yake, na sio tuonyeshe chuki kila kitu dogo na jitahidi, lakini bado sisi tuonyesha chuki zetu inakuwa sio vizuri.
Umegasa kwamba Mwijaku unaanza kujisalimisha kwa sababu kwamba kumbe unampenda Diamond pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba kumbe wewe ni shabiki namba moja wa Diamond, kwa sababu kwamba kama unavyomchukia Diamond, kwa sababu kwamba yes shabiki wa Diamond, kwa sababu kwamba Mwijaku weza kwamba exactly kabisa. Mwingine anasema kwamba kama wewe unavyompenda Diamond, kwa sababu kwamba kweli kabisa kama wewe unavyomchukia Diamond alafu bado unamfuatilia, kila unachokifanya lazima uongelee. Mwingine anasema kwamba nilikuwa najua toka muda kuwa wewe ni shabiki wa Mondi, japo unatuchembechembe kwa Konde Boy Kwa mbali.
kwa mbali. Okay. Kwa maana
Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. So wewe kama ni mgeni katika channel yetu, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.